Au taqdi anhum dainan, au ulimkuta mtu maisha ni magumu. Kuna watu mjini wanajulikana, ukimpa deni halipi. Kuna watu wanajulikana, mama fulani usipimi kumkopa, halipaji. Na si kwamba halipi kwa kusudi, lakini ni ugumu wa kimaisha. Maisha ni magumu, deni zimekuwa nyingi, dhiki zimembana, kisha ukamsaidia ukamlipia yale madeni. Elewa Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda mapenzi yaliyokuwa makubwa. Akamalizia Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema ya kwamba au tatrudu anhu jawa, au limkuta mtu yuko na njaa maskini. Kuna watu hawaombi, lakini ukiwatizama hali zao ni nzito. Ukimtazama tu unaona fulani hali ni nzito, anatembea barabarani hasemi, lakini wallahi njaa imetawala ndani ya nyumba yake, njaa imekithiri ndani ya familia yake. Kisha yule mtu ukampa riski akatumia na mke na watoto, ukamwondolea ile njaa ambayo ilikuwa ndani ya familia yake. Ni katika matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda, mapenzi yaliyokuwa makubwa. Sikia anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wali an amshiya ma'a akhi fi hajati ahabbu ilayya min an a'takifa fil masjidi shahra. Mtume anasema hivi, yule ambaye ataenda na ndugu yake Muislamu wakati ana matatizo, hakumtupa, akamsaidia, akawa naye bega kwa bega katika matatizo hayo, shida yake ikawa yako, matatizo hayo yakawa yako. Hayo matendo Mtume anayapenda kuliko hata mtu kukaa itikafu mwezi mzima yuko na muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Waheshimiwa watukufu Islam, ni wangapi tunaishi nao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanaishi kwa kula taimu moja? Ni wangapi tunaishi nao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hawajui iftari watazitoa wapi? Si swaumu, ndugu yangu Muislamu, ambayo umekaa wewe na ndugu zako mnatabasamu, kicheko, furaha, stoki imejaa aina ya vyakula tofauti, lakini maskini jirani yako ana huzuni. Si swaumu, ndugu yangu Muislamu, ambayo wewe unafurahi, kila kitu umejieneza na mumeo na wanao, jirani yako ana huzuni, majonzi. Hiyo swaumu hajaipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Tuupokee mwezi wa Ramadhani, ndugu yangu Muislamu, kwa kuwajaza ndugu zetu furaha,